Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, nimeanguka mpaka uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere International. Kama unavyofahamu ni wiki nyingine tena ya kimataifa, Young Africans akitarajiwa kuwapokea wageni wake El Merreikh ambao mara baada ya kuwafunga mabao 2-0 katika uwanja wa Pele Stadium, mechi ambayo ilifanyika nchini Rwanda na wananchi walisafiri na mabasi mengi sana kuelekea kule nchini Rwanda. Sasa ni zamu ya nyumbani katika uwanja wa Chamazi Complex siku ya Jumamosi bwana, na kama unavyofahamu wananchi hawana dogo, wamesema ni key day, yani ni kuhakikisha kwamba wanafanya ile ufunguo wa kufungulia kwenda katika hatua ya makundi. Niko na mtaalamu hapa bwana, mzee wangu wa utopolo, njoo bwana, njoo njoo hapa. Vipi bwana?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawa.
Ma tuko bomba.
Original.
Rais wa hehe wote Tanzania. Yaani litakuwa waseme rais wa hehe wote Tanzania mkami tukikipaza.
Baba unampaja. Umpaja kama wanani huyu?
Aziz Ki aka Funguo. Yaani yule jamaa wanamuitaga ki kwa Kiingereza, ile kwa Kiswahili ni ufunguo.
Na mguu nao, mguu nao.
Na ndio maana sasa hivi mpaka tuna vifunguo vidogodogo mpaka vya kwenye mabega sasa hivi tunabeba tu. Yule mwamba sasa hivi tunamtukuza.
Ya geto.
Moja kati ya mtu ambaye anapiga blockbuster, lazima usipomtaja Aziz Ki basi wewe nati kama mbili kichwani zitakuwa zimelegea. Aziz Ki ni moja kati.
Hii umeichukuliaje? Mnaelekea katika mchezo wa marejeano dhidi ya El Merreikh ambao mliwafunga kule kwao, lakini sasa huu ni mchezo wa marejeano, mchezo wa pili ambao utachezwa Chamazi, na mmesema ni Aziz Ki Day. Kupitia msemaji wenu amesema Aziz Ki Day. Umeipokeaje hii kwanza?
Kwanza mimi nimeipokea kwa shangwe. Tulianza na mzee wa kuchomekea Max Nzengeli, sasa hivi tumekuja na Aziz Ki, tunakuja na Pacome mzee wa nywele kupakapaka ule dawa nini nyeupe zile. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Yanga katika vitu ambao wanavianzisha, yani kwamba kuanzia ushangiliaji, kuanzia mambo ya mzee wa kutetema, unaona sasa hivi tulikuja na wazee wa kuchomekea mpaka vitoto vichanga kikizaliwa leo tu kinachomekea. Tumekuja sasa hivi na mambo ya Aziz Ki, mambo unajua yule mwamba, kumbe yule mwamba yule
Hali mnafunga kipenzi. Lakini msemaji bwana akasema mnani mpake na mafuta.
tupake na mafuta. Mimi paja langu lenyewe linaruhusu kabisa kwamba ufuta umo. Mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, ukiangalia tunaona kabisa ufuta umo. Na nimekwambia hii wiki tumeianza kama hivi mwendo wa vinjunga. Na nawaambia mashabiki wote wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kiujumla, tena barani Afrika kote. Siku ya kuanzia leo nawatangazia umma. Kuanzia leo natangaza nikiwa kama rais wa yote Tanzania. Kuanzia leo yeyote atakayekuwa shabiki wa Yanga Dar es Salaam, mabingwa watarajiwa wa kombe la klabu bingwa ili hapa ili. Na hakikisha kuanzia leo waanze kuulamba. Tena kuulamba kwenyewe wapige vinjunga. Yaani haijalishi mtoto mtu mkubwa, nimesikia mpaka Muhimbili huko kitoto kikizaliwa sasa hivi anakivisha kinjunga. Mpaka Muhimbili huko sasa hivi.
Wanakivalisha kinjunga.
Nimepata taarifa kutoka kwa madaktari kule Muhimbili, Amana, Kisara, hospitali zote za Tanzania. Kitoto kikizaliwa hata sasa hivi kinapiga kinjunga. Yaani inaonekana ni jinsi gani kwamba tumeipokea tukiwa wananchi kwamba kwa shauku kubwa. Kwa hiyo tunaomba sasa kuanzia kama vitoto vyenyewe huko hospitalini vinazaliwa vinavaa kinjunga.
Watani wanaruhusiwa kuiga hii?
Duniani hapa kuna timu moja tu ndugu yangu, na ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Young Africans, yani watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote. Sasa mtu anajiita mnyama, ina maana ukitoka kwenye mnyama anarudi kwenye binadamu. Ndio maana hata kwenye sesa wanatokaga kwenye, wanakuuliza wewe binadamu, wanakwambia mimi binadamu, wewe mwananchi, wewe mimi mwananchi, mkazi, mbona sema mimi mnyama, enda kakae Mikumi. Kwa ukimwona mtu yoyote ndani ya dunia hii, huyo ni mwananchi duniani kote. Kwa wale nawaomba hata wao wenyewe, tena sio nawaomba kuanzia sasa hivi hata wao waige. Na ndio maana ukiangalia hata sasa hivi wao wenyewe unaona sisi wakati ratiba ile ya TFF inatoka kwamba uwanja wa taifa yani Benjamin Mkapa kwamba upo kwenye marekebisho, kwa tafuteni uwanja kwenda kuchezea. Sisi tukachagua uwanja wa Chamazi, wakachagua uwanja shamba la bibi. Sijui tunaelewana. Lakini hao tena walikuwa wamechagua shamba la kwa bibi, tumeona tena wamepeleka barua TFF kule, anasema nataka waende akachezee Chamazi. Sasa mimi naweza nikasema
Lakini Chamazi wamesikika kwamba wao ni uwanja ambao mgumu kwao kupata matokeo kupitia baadhi ya mashabiki wao. Unadhani katika mchezo wao vipi wa kesho kutwa?
Mimi labda niwape taarifa. Ule uwanja mpaka sasa hivi upo mikononi mwa Yanga. Alafu uzuri tunakwenda kuuanza sisi, au sisi kabla hatujauanza hata kwenye ligi sisi tulishauanza, iwe mechi ya kirafiki kwenye klabu bingwa mpaka kombe la shirikisho tumecheza ule uwanja. Kwenye ligi kuu unaona tumemngokoa mtu 5-5 pale. Kwa ni jinsi gani ule uwanja umekuwa wa wananchi. Mpaka sasa hivi tunataka kuubariki sasa hivi kutoka Azam Complex sasa hivi unataka kuitwa uwanja wa wananchi. Sasa hawa watoto wa Mudi kama anataka kuingia pale, Hatua makundi hawaioni, labda makundi ya WhatsApp.
Kwa nini si wanasema mmeshazoea kupiga mtu 5-5 kwamba mtakuwa mmeacha upako?
Sikiliza bwana, unajua siku ile tunakwenda ngoja, Simbilisi nasema kama mpira ule wa Chakubanga aliocheza kule Zambia, mpira aliocheza juzi na wale nani wale Chakubanga le magoli hawezi kufikia unaopiga mimi.
Na wao watampiga mtu 10 tu. Chakobanga. Mama hiyo.
Magoli aliocheza na nani mtoto wake yule shamba la bwana Mbuza bwana wamekutana pipa na mfuniko na wale Costi. Hakika amekwenda kukutana na timu ambayo naweza nikasema ni tawi lake. Kama uamini, waombe hata mechi ya kirafiki na sisi. Kabla ya mwezi wa 11 tujakutana kwenye ligi kuu, waombe hata mechi ya kirafiki waone tutakavyowangoa sisi. Nimekwambia Simbilisi kufunga goli 5 kama sisi hawezi.
Je, uli unapata wapi utopolo? Ni hii Yanga ya Gamondi ama?
Nimekwambia Gamondi kwanza ukimsikiliza anakwambia pale zile 5 zenyewe, anakwambia bado hajalizika. Anakwambia yeye kwanza yeye amezoea kuanzia goli 10 kwenda mbele, lakini tukamuomba radhi tukamwambia hii ligi bado ya baridi. Sasa subiri ichanganye ndio waanze kupiga watu 10. Ukiwapiga Yanga, na ndio maana nikasema acha nikawakilishe mashabiki na wanachama wote wa Yanga. Ngoja niende nikawapokee.
Ahmed Ally leo amewafananisha, amesema nyinyi mkiingia hatua ya makundi mtasherehekea, mtafanya sherehe kubwa. Amefananisha na watoto wa darasa la 7. Yeye amefananisha Simba ni sawa sawa watu wenye degree kwa sababu washazoea, washavuka hizo level.
Mwaka gani kwanza alishaingia huo mwaka ambao alishawahi kuingia kwenye hatua makundi klabu bingwa au fainali? Nitajie huo mwaka.
Amesema yeye level zao ni kuwaza nusu finali.
Ni mwaka gani kwanza? Mwaka gani hiyo nusu fainali? Na wakati miaka 4 alobeba ubingwa ameishia robo fainali, sawa? Mimi nimekuja kuingia mwaka mmoja tu, nimeingia nimetolewa mapema kwenye klabu bingwa nilivyodondokea kombe la shirikisho huku, nikaenda kutolewa mpaka kwa kanuni, yani nilitoka robo fainali, nusu fainali, nikaingia fainali, kwenye fainali nikamgonga mtu nyumbani kwake, nikaenda kutolewa na kanuni kwa kanuni ile, lakini singekuwa kanuni ile mimi ningebeba ndoo ile. Haya, yeye muulize mwaka gani?
Kwani kanuni zitakuwa batili?
Batili kwa sababu sheria ipo wazi inasema kwamba kama mechi ya kwanza ulipigwa alafu mechi ya kule mwende kapiga, ina maana ngoma draw, ina maana mimi hapa mimi alinipiga mimi kule kwake nenda nikamdufua.
Pigwa au ulidufuliwa unasema.
Unaona sasa kule huko alinipiga, nilipokwenda kwake nikamdufua.
Huko alikupiga?
Sasa ingekuwa haki kabisa pale ingekuwa inapigwa matuta kwa sababu ngoma ilikuwa nasoma moja moja. Kwa pale sasa itakuwa isipigwe matuta, na ninakuhakikishia kama tungeingia kwa mikwaju ya penati wasingechomoka, na ninasema kama nikiwa kama rais wa Vyuma la
Wanamuita Utopolo Stefan Aziz Ki. Troti mpaka pale waone paja kwanza huo.
nimekwambia Aziz Ki kwanza kuna beki wa upaja.
Waone upaja huo. Njoo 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 Utopolo huo.
Kwa nini?
Njoo waone. Utopolo Aziz Ki.
Upaja unaua mtu, siku ya Jumamosi unaua mtu.
Baba upaja unao. Upaja unao. Sema sasa hujaupaka mafuta, sema hujaupaka mafuta.
Ufuta wenyewe unaruhusu ndugu yangu au huoni ufuta huu ndugu yangu? Alafu kwa nini nimekuja na silaha hii? Kwa nini nimekuja na silaha hii? Mabwana waaminike. Sudani, unajua amekimbia nchi, ameona nchi ile ina vita vita kwake kule.
Kwa unawadufua.
Kwa sasa nimekuja hapa na jiami. Kwa sababu ningesema nije hivi hivi, mabwana anaweza kalianzisha. Wakilianzisha na mimi nalianzisha. Ndio maana nimejikoki nipo kamili gado.
Bwana shukrani sana. Huyo ni mzee wa Utopolo Meshack Kapingo ambaye alikuja hapa airport kwa ajili ya kuwapokea watani zake. Wamesema Yanga ni wakarimu, amekuja hapa kuwapokea. Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Tupo hapa.